Bwana asifiwe. Unatakiwa ummeze Bwana. Amen. Ukishamshiba Mungu, tatizo lolote halitakutoa kwa Mungu. Amen. Paulo, utaelewa kwa nini Paulo alizungumza hiki kitu. Kitabu cha Warumi, nikusaidie rafiki yangu. Warumi sura ya 8, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8. Naomba nianzie mstari wa 31 pale mpaka 39. Utaelewa kwa nini Paulo alizungumza hiki. Ndicho ambacho tunahitaji. Kuna mwingine yani tatizo likimgonga, yani mpaka unajua kabisa bwana, mpaka una shida gani? Tatizo limenigonga, shida imenigonga, hutajua. Umeelewa eh? Furaha yangu haitaondolewa na tatizo, furaha yangu haitaondolewa na changamoto. Furaha yangu Bwana anipayo haitaondolewa. Ndio maana furaha yangu, amani yangu nayo wapa, si kama ulimwengu unavyotoa. Amani nayo wapa, hakuna mtu aondoleaye. Kwa hiyo mtu asije akakuondolea furaha yako kwa Bwana. Ndicho ambacho shetani anakitaka. Sasa wao wanapoona unanungunika, unalia, unasononeka, wao ndio amani, wanafurahi. Mungu amesema hapendi kumhuzunisha mwanadamu. Anasema japokuwa atamhuzunisha, kwa rehema zake nyingi atamrudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuhuzunika, kuteseka, kusononeka sio mpango wa Mungu. Na kama Mungu ameruhusu, ameruhusu kwa kusudi. Jaribu hilo lina mlango wa kutokea. Kuna mahali Mungu atafungua mlango, anapima faith yako. Anaporuhusu upitie changamoto fulani, anapima faith yako. Unakiri nini kwenye hicho ambacho amekiruhusu? Ayubu Mungu aliporuhusu apitie magumu na changamoto, Biblia inasema katika mambo hayo yote hakumtenda Mungu dhambi kwa midomo. Kwa hiyo dhambi inaanzia kwenye mdomo. Makufuru yanaanzia kwenye mdomo. Kwani Mungu umeniacha? Kwani Mungu uruhusu nipitie hili? Kwani Mungu kuona? Mbona nilikuomba Mungu? Mbona hukujibu? Mdomo. Chunga mdomo. Nakufundisha leo, chunga hapa. Amen. Kwani alikuwa hawezi kuzuia ugonjwa usikupate? Kwani alikuwa hawezi kuzuia wachawi wasikukabe? Kwani alikuwa hawezi kuzuia ajali isikupate? Kwani ameruhusu ajali ikupate? Inawezekana uliomba. Kwani Mungu aliruhusu? Sasa nimeomba lakini limenipata. Kumbuka kuomba ni kwako, kutenda ni kwa Mungu. Ameruhusu, ana kusudi lake. Kuona kusudi la Mungu kwenye tatizo, kwenye changamoto. Usimuone shetani kwenye changamoto. Ona kusudi la Mungu kwenye changamoto. Kama uliomba na limekupata, angalia Mungu. Mungu unanifundisha nini hapa? Mungu, kwa nini umeruhusu nipitie hapa? Kuna kusudi la Mungu, kuna funzo, kuna somo. Usinungunike. Manunguniko yana adhabu, manunguniko ni dhambi mbele za Mungu. Na adui anasubiri tu unungunike, umkose Mungu ili apate nafasi pale pale kutandika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kuomba usisahau kulike basi tafadhali. Ukiingia basi naomba ulike, amen. Ya, ukiingia unaomba ulike hapo. Amen. Jamani, amen. Na muujiza hapa anasema amen, wakati narudi kutoka kazini miguu ilikuwa inawaka moto. Ulivyosema tuingie kuomba miguu imeacha kuwaka moto. Amen. Barikiwe sana. Haleluya. Sasa Paulo anasema hivi. Paulo anasema hivi. Paulo anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye?
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Au adha? Au njaa? Au uchi? Au hatari? Au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Aha. Lakini, hebu sema lakini, sema tena lakini, katika mambo hayo yote, sema katika mambo hayo yote, sema katika magonjwa, katika vita, katika changamoto, katika magumu, katika aibu, katika fedhea, katika kukataliwa, ninashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu aliyenipenda, anayenipenda na atakayenipenda daima. Nisikie amina. Kwa hiyo hakuna cha kukutenga na Bwana. Chochote kinachokuja mwambie utanitenga na Bwana. Utanitenga na Bwana. Unanitupia hili nimwache Mungu, utanitenga na Bwana. Anasema 38, kwa maana nimekwisha kujua, kwa maana nimekwisha kujua hakika, hakika, hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayekuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kunitenga, kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ifike mahali hapo, hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Hakuna. Watadue na kuletea dhambi fulani, changamoto fulani, majaribu fulani, gumu fulani, lengo kutenge na Mungu. Mwambie hivi, hutanitenga na Mungu. Jamani, amina. Yaani tangaza kabisa, hutanitenga. Umeruhusu hili ndio nitenge na Mungu, mwambie ndio nitazidi kumpenda. Yaani katika gumu hili hili nitazidi kumpenda Mungu. Hata kama hakunitetea nitampenda Mungu. Kwani Mungu aliyeruhusu Shadrach, Meshach na Abednego wapitie kwenye tundu la moto, kwenye shimo la moto, tanuri la moto, kwani Mungu alishindwa kuwaokoa wasiingie kwenye moto? Kwa nini aliruhusu? Je, moto ulikuwa na madhara juu yao? Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. 43 Isaya. Naomba ulike jamani. Naomba ulike. Kama hujalike naomba ulike jamani tafadhali. Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuruku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Sasa wewe ni wa Mungu, amen. Upitapo katika maji mengi, upitapo katika majaribu mengi, upitapo kwenye magonjwa. Mnakumbuka mtunga Zaburi akasemaje? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, moyo wangu hautaogopa mabaya. My God, can I read it? Can I read it?
Okay. Anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki, katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, Bwana asifiwe sana. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Unapitia nini mama yangu? Unapitia changamoto gani mwanangu? Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, ninaona mauti hii hapa, ninaona kufa kufa, ninaona hapa sitoboi hapa. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo katikati ya yale unayoyapitia, katikati ya magumu unayoyapitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Katikati ya ugonjwa uliokulaza huo, Mungu yuko pamoja. Usifikiri amekuacha. Narudia tena, Mungu yuko pamoja na wewe. Usithubutu kinywa chako kusema Mungu umeniacha. Anasema ujapopita katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Amesema. Sasa uwe na hilo neno sasa. Kwa hiyo unapita kwenye maji mengi, unapita kwenye gharika, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye kukataliwa, unapita kwenye kuchukiwa, unapita kwenye fedhea, unapita kwenye aibu. Kinywa chako kiseme, Mungu, katika hili uko pamoja na mimi. Vita kulia, vita kushoto, mbele vita, nyuma vita, juu vita, chini vita. Mdomoni mwako mwambie Mungu uko pamoja na mimi. Haijalishi wamekuzunguka. Mtunga Zaburi akasema mataifa walinizunguka, akasema naam, walinizunguka, ila kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Anasema tena walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Kwa hiyo kukuzunguka is not an issue, lakini amini Mungu yuko pamoja na wewe. Matatizo kukuzunguka is not an issue, ila amini Mungu yuko pamoja na wewe. Ugonjwa umekukabia hapa, jamani, mimi jamani, usio kasubutu kwa sababu jamani, nakufa mimi, nakufa mimi. Ukisema nakufa mimi, jamaa yuko pale amesema anakufa huyu. Kama yupo pembeni kusaidia kumwambia utakufa, tangu hiyo kauli utakufa kweli. Hapa hafi mtu. Usipotamka hufi. Unapotamka manake umesaini. Narudia tena, ulimi wako ni kalamu. Anaruhusu tatizo, anaruhusu tatizo ili kupitia hilo tatizo uliidhinishe mwenyewe kwa kinywa, kwa ulimi. Mtunga Zaburi anasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ni Zaburi ile 45. Oh my God. Oh my God. Anasema hivi 45:1, kuwa na maandiko ya kutosha mwanangu. Anasema hivi, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ulimi ni kalamu. Unaposema unaandika. Unaposema mimi ni wakufa, umeshaandika saini ya kifo, umeshaandika cheki ya kifo, lazima ufe tu. Unaposema Bwana mimi, Bwana mimi ni wakushindwa tu, umesha saini mwenyewe. Unatakaje ushinde?
Amen, amen. Anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hutakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa mkombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Umenielewa sasa? Amen. Umenielewa sasa? Amen. Andika hapo chini namna ya kuomba, namna ya kuomba, namna ya kuomba kupitia neno la Mungu. Namna ya kuomba kupitia neno la Mungu. Namna ya kuomba kupitia neno la Mungu na kupata matokeo. Namna ya kuomba kupitia neno la Mungu na kupata matokeo. Bwana asifiwe. Fundisha namna ya kuomba kupitia neno. Kwa kufundisha. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Tufungue pale. Waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20, mstari wa 14 na wa 15. Anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, tukiomba kitu sawasawa na neno lake, tukiomba kitu sawasawa na neno, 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 neno. Amen. Bwana apewe sifa. Jamani, amen. Tukiomba sawasawa na nini? Na neno. Anasema nini kinatokea? Atusikia. Kwa tukiomba sawasawa na neno, anatusikia. Na mimi leo nataka nikufundisha hapa namna ya kuomba kupitia neno la Mungu na kupata matokeo.
Kwa inawezekana hatupate matokeo kwa sababu hatuombi sawasawa na neno lake, hatuombi sawasawa na ahadi yake. Tusimame na neno, tusimame na neno. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema sasa, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Tukiomba sawasawa na neno lake, sawasawa na ahadi yake, tunajua kwamba tunazo zile haja. Yaani nikiomba kama hapa, amen, haleluya. Kwa mfano kwa mfano, haleluya. Okay, nataka nimuombe Mungu nini? Okay, labda nina vita, si ndio jamani eh? Nina vita, amen. Okay. Kumbukumbu 28:7 inasemaje? Inasema, nitawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, watatawanyika mbele yako kwa njia saba. Huyo ni Mungu amesema. Sasa nikiomba sawasawa na neno lake, sasa nikiomba sawasawa na ahadi yake, nasemaje? Nasema, Baba, umesema kama ilivyoandikwa ya kwamba utawafanya adui zangu wainukao juu yangu kupigwa mbele yangu. Ninakuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, maadui zangu wanaoinuka mashariki, wanaoinuka magharibi, wanainuka kusini na kaskazini, wanainuka kinyume na huduma ulionipa, wanainuka kinyume na watoto ulionipa, wanainuka kinyume na kazi yako e Bwana, naamuru wapigwe sasa sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kupigwa katika jina la Yesu Kristo, popote walipoinuka, popote walipojikusanya, maadui zangu popote pale, natangaza kupigwa, natangaza kupigwa kama Bwana alivyosema, wanaoinuka kinyume changu watapigwa, nami natangaza kupigwa. Watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika, nami nawatawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba. Yale mapepo kwa njia saba natawanya, roho za mauti kwa njia saba natawanya, wachawi kwa njia saba natawanya, waganga wa kienyeji kwa njia saba natawanya, waliofanya vikao kinyume na maisha yangu kwa njia saba na watawanya. Yeyote ambaye ni adui yangu kwa njia saba atawanyike, kwa njia saba atawanyike, maana ni Bwana amesema hilo, ni Bwana amesema hivyo, na neno la Bwana halitarudi kwake bure mpaka limetimiza aliyoyasema, katika jina la Yesu Kristo. Kwa njia saba watawanyike. Tawanyika, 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 mauti tawanyika, laana tawanyika, mikosi tawanyika, balaa tawanyika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikisema amina, ninaamini imekuwa, kwa maana nimeomba sawasawa na neno lake. Naongea na mtu eh? Naongea na mtu eh? Sasa namna ya kuomba sawasawa na neno la Mungu na kupata nini? Matokeo. Jamani, amina. Kitabu cha Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Yaani hapa utake usitake inakulazimu tu usome neno. Wiki hii nilisahau kutangazia jana, wiki hii tunasoma kitabu cha Warumi. Ina sura 16. Ni kidogo sana. Ina sura 16. Kwa wiki hii ni Warumi. Kama kumaliza Matendo ya Mitume tunaenda Warumi. Ina sura 16. Kwa hiyo jitahidi 7 mara ngapi? Ni mara mbili, 14. Kwa jitahidi kila siku soma sura tatu tatu. Amen. Kila siku sura tatu tatu. Kumbukumbu 28 mstari wa 7. Ilikuwa ni mfano tu, mfano. Ilikuwa tu mfano tu, nikuonyeshe mfano tunama kuomba kupitia neno. Haleluya. Yeah. Okay. Hesabu 23:19 anasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amesema atawafanya adui zako wainukao kinyume chako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, watatawanyika mbele yako kwa njia ya saba. Je, hatatenda? Mungu si mtu akasema uongo. Mimi naweza nikakudanganya nikakuahidi jambo nisitende, ila sio Mungu. Anasema hivi, iwapo amenena hatalifikiriza. Oho. Okay, naomba nisome kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili. Anasema hivi Hesabu 23:19 pale pale anasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Kwa mwanadamu anaweza kubadili nia, anaweza kubadili alichokiahidi. Atakufanyia hiki asifanye, nitakufanyia hiki asitende. Huyo ni binadamu. Lakini nasema hapa, Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu asikitimize? Atakuahidia jambo asilitimize? Au kusema kitu, je, ataahidi kitu na asikifanye? Au kusema kitu asikitimize? Majibu nayo mwenyewe. Mimi namwamini Mungu, atakachokisema atakifanya. Haijalishi hajafanya leo, hajafanya kesho, najua atafanya. Kwa nini? Mungu si mtu aseme uongo, si mwanadamu ajute. Bwana asifiwe sana. Kitabu, Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie mambo mawili hapo, mambo mawili hapo, mambo mawili ya kuangalia. Andika hapo mambo mawili ya kutazama ili niweze kuomba kupitia neno. Mambo mawili ya kutazama ili niweze kuomba kupitia neno na kupata matokeo. Mambo mawili ya kutazama. Jambo la kwanza ni kwa kuliamini neno la Mungu. Jambo la kwanza Ni kwa kuliamini neno la Mungu. Unataka kuomba upate matokeo afu neno uliamini? Ni kwa kuliamini neno la Mungu kama lilivyo, iliye mashaka. Ni kwa kuliamini neno la Mungu kama lilivyo. Ni kwa kuliamini neno la Mungu kama lilivyo bila kulitilia mashaka. Ni kwa kuliamini neno la Mungu kama lilivyo bila kulitilia mashaka. Na Mungu aliyesema neno hilo. Na Mungu aliyesema neno hilo. Kwa sababu ukitilia shaka alichokisema mtu, maana umemtilia mashaka na mtu aliyesema. Mimi siamini kabisa hiki alichokisema hiki, siamini kabisa. Maana usipokiamini alichokisema, pia humwamini na aliyesema. Usipoliamini neno la Mungu ambalo Mungu amelisema, maana yake humwamini na Mungu aliyesema. Kwa hiyo amini neno Mungu alolisema, muamini na Mungu aliyesema, kwamba aliyesema atatekeleza neno lake alilolisema. Wow. Ukiona umeshindwa kuamini nilichokuambia, maana yake na mwenyewe uniamini. Usio kusema wewe nakuamini ila ulichokisema hiki sikiamini. Bwana asifiwe sana. Okay, Yesu akasema kitu kimoja pale kwenye Yohana 14 mstari wa 12. Naweza nikasema kwa kichwa tu. Akasema hivi, kama hamuamini kazi, kama hamniamini mimi, basi aminini kazi nizifanyazo. Kama mimi hamniamini, basi hizi kazi basi mziamini, kwa maana si mimi ninayefanya hizi kazi, bali Baba akae ndani yangu kuzitenda kazi zake. Jamani, kama Hancy muamini, basi amini kazi anazo. Amen jamani. Kama mimi uniamini, basi amini hata neno langu basi. Lakini pia formula inakataa. Formula inakataa. Nitakwambia kwa nini. Sitaangalia hapo mbele kidogo. Tutaangalia hapo mbele kidogo. Tutaangalia hapo mbele kidogo. Kianzia mstari wa 11 na 12, Yohana 14 11 12. Anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo 11, sadiki, atusadiki, tusadiki kazi. 12 anasema okay, unayeamini anachokifanya na wewe utafanya zaidi ya alichokifanya yeye. Haleluya. Well, Wakorintho, no, kitabu cha Isaya. Isaya 53:2.
Isaya 53 mstari wa pili. Kwa hiyo moja, amini neno. Amen. Na muamini Mungu aliyesema hilo neno, sababu si mtu akasema uongo. Amen. Isaya 53 mstari wa kwanza, 53 mstari wa kwanza, sorry. Point of correction. Isaya 53 mstari wa kwanza. Kama huja like please naomba ulike hapo. Kama huja like naomba ulike tafadhali. Isaya 53 mstari wa kwanza anasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Nani aliyeamini habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nani aliyesadiki neno lake tulilolileta, ujumbe wake tuliouleta, na Mungu kutekeleza, kufanya, kuthibitisha ambacho amekisema? Amefunuliwa nani? Ametendewa nani? Kwa nikileta neno kwako usipoliamini, manake Mungu aliyenituma nilete neno kwako hatadhihirisha lile neno kwa ishara, miujiza na maajabu. Nyakati wa pili 20:20 anasema hivi, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo amini neno la Mungu kama lilivyo, bila kutilia mashaka. Na Mungu aliyesema hilo neno usitilie mashaka. Ongezea pale na mtumishi wake anayelitamka kwako. Nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Jamani, amen. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa pamoja. Well, sawa sawa. Naomba tuangalie jambo la pili. Mambo mawili ya kufanya. La kwanza, amini neno. La pili. Kwa la kwanza, unaposoma neno, kile Mungu ambacho amekisema, amini. Kile ambacho Mungu anakisema kupitia kinywa cha mtumishi wake, amini. Aya. Angalia kitabu cha Luka basi. Luka sura ya kwanza, mstari kuanzia 26 pale hadi 37. Luka sura ya kwanza 26 hadi 37. Kufupisha habari ni Bikira Mariam ametokewa na malaika na kuelezwa kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa nataka tuangalie mstari kuanzia 34. Baada ya kuletewa zile habari, Biblia inasema Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Ilo neno ambalo umeniambia litakuwaje? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tena, tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna nini jamani? Hakuna nini? Hakuna neno lisilowezekanika kwa nani? Kwa Mungu. Well, angalia 30 ngapi? 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Iwe kwangu kama ulivyosema. Usitilie shaka neno. Hata kama ulielewi sasa hivi, wewe mwambie Mungu, madamu ni wewe umesema, iwe kwangu kama ulivyosema. Sara anapashwa habari ya kuzaliwa kwa mtoto Isaka. Ibrahimu anaambiwa, yuko wapi mkeo Sarai? Sara yuko wapi? Hapa yuko hemani. Kama nisikilize, majira kama ya mwakani nitakujilia nami nitakutimizia neno jema. Nitakujilia utapata mtoto. Sara akiwa kwenye hema kule, hawako na Mungu kwenye ile discussion, akacheka. Nasema fikiri ni mkongwe. Unajua maana mkongwe? Hiyo mkongwe anaanzia miaka mingapi? Akacheka akasema, aya Mungu, Mungu naye Mungu jamani. Hivi kweli na ukongwe huu na uzee huu mimi kweli nitapata furaha kwa bwana wangu apata mtoto kweli? Mungu hapo bwana, hapana bwana. Mungu sasa anaona, akamwambia jamani, mbona Sara amecheka? Akasema ni kweli mimi nitapata mtoto. Na Mungu akamwambia, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Muhula huu mwakani Ibrahimu, majira kama ya mwakani nitakurudia na utapata mtoto. Sara akakana akasema sijacheka. Ambia hapana, umecheka, nibishie bwana. Bwana asifiwe sana. Unaona? Aamini. Mazingira yanakataa. Situation inakataa. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna binti zangu wawili leo mwaka huu. Mwingine alifunga ndoa mwezi wa 6, mwingine mwezi wa 7 tarehe 13 I think. Mwingine mwezi wa 6 tarehe 26. Lakini mwaka wa jana nikawaambia hivi, nendeni mkapime shela. Hana mme. Nikamwambia nenda kapime shela. Nenda Kariakoo kachague na sukuna nzuri ya kuvaa kwenye harusi yako. Nilitangaza niko madhabahu. Nikamwambia nenda kapime shela, nenda kapime shela. Ndoa inakuja. Hana mume, hana mchumba, hata harufu hamna. Mwingine alikuja mzazi wake kwenye shughuli fulani. Akasema mwanangu, naomba muombe binti yangu. Nikamwambia majira kama haya mwezi wa 11 atakuwa kwa mume wake. Huu ni mwezi wa 11. Yupo kwa mume wake. Na ni tayari, haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema kweli mchungaji? Nikamwambia mimi nishamaliza kuongea. Itia shaka niyo mimi nishamaliza kusema. Nikasema majira kama haya mwezi wa 11 mwakani atakuwa kwa mume wake. Hapo hana mume, hana mchumba, hata harufu hakuna. Jamani, kuna mtu amini tu. Hata kama mazingira hayaeleweki eleweki, asomeki someki, wewe amini tu. Nani aliyesadiki habari tulizoleta? Amini tu. Mnamkumbuka yule mama kwa Elisha, Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 8. Yule mama ambaye alikuwa na walisho kina Elisha, anapita pale na mwenzake Gehazi. Baadaye Mungu akafungua macho yake akasema, hao wanaopita mume wangu kila siku hawa si watu wa kawaida, ni watumishi wa Mungu hao. Sasa tuwatengenezee chumba, tuwawekee na kitanda, na taa mle ndani. Wakifika wasishie kula tu, watalala wapumzike. Kama watakuwa na mambo ya kusoma Biblia usiku isokee hapa. Mume wake akamwambia haina shida mke wangu, wazo jema. Yule mama akafanya hivyo. Elisha na Gehazi wamefika pale, wanajua kawaida tu ni kula na kutembea. Akamwambia jamani, tafadhali watumishi wa Mungu, naomba leo bwana mpumzike, Nimeshawatengenezea kuna chumba chenu hapa jamani, mtakuwa mnafikia hapa, mkiamua kukaa hapa sawa, ili mpumzike na shughuli zenu kuendelea, endeleeni. Basi mama tunakushukuru. Elisha akiwa amelala kule ndani, anaburudika na KC, sijui AC ilikuwepo kipindi hicho, mimi sijui sana. Unajua ndani yako una jamani, nawaambieni utoaji unakurupua vitu ambavyo havikuwepo. Kuna maombi ambayo Hansi nitaomba, lakini kuna maombi nitakayoomba kuna kitu kiko mbele yangu. Yaani umeniletea kuku wa supu kwenye kumshukuru Mungu, nafikiri nitatamka nini? Afu nakuja tu, baba tamka neno. Baba tamka neno. Inawezekana hilo neno lisitoke. Kaambia tu Mungu akubariki mwanangu. Lakini kuna kuku. Kuna maombi ya rafiki yangu yanakotokeaga huwa hatuelewagi kwa kweli. Usifanye mchezo bwana. Ay. We. Bwana hapo sifa. Tuko pamoja. Sasa Elisha baada ya kutendewa lile jambo, ile sadaka yule mama, ametulia hivyo akasema hapana, Gehazi naomba ukamwite yule mama. Yaani huku ndani hakutulii. Muulize huyu mama aombewe nini? Yaani nasikia nitamke kitu, tumuombee nini huyu? Ya aombewe cheo kwa mfalme. Yule mama akaitwa pale akasema hapana. Mimi ni mtu ambaye nina cheo na nini, nina fedha zangu. Kwa hiyo sina haja. Ni kweli kuna watu wana fedha, kuna watu wana maisha, wana fedha, wana majengo na biashara, lakini kuna kitu wamekikosa kinakosesha amani. Kuna mtu anaonekana na fedha hana mume, wana fedha hawana mtoto. Bwana asifiwe. Nini kilichotokea? Gehazi akamwambia Elisha, kweli ana hela na mume wake ana hela, hawana mtoto na wanazeeka hawana mtoto. Ambia, oh, ndo hilo mama, nisikilize. Kwa ulichokifanya hiki huku usisikii kutulia, nisikilize mama, huna mtoto, majira kama haya mwakani utakumbatia mtoto wa kiume. Akasema, mtumishi wa Bwana, tushazeeka, tushajikatia na tamaa kabisa, tumwa tu iwe hivi hivi tu. Akasema nishakwambia majira kama mwakani mtoto wa kiume utakumbatia. Akasema bwana, usiniambie uongo mtumishi wa Bwana. Biblia inasema majira kama yale mwakani yule mama akakumbatia mtoto wa kiume sawa sawa na neno la Elisha mtumishi wa Bwana. Neno la Elisha mtumishi wa Bwana. Kumbuka Mungu anaishi ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Amini kile ambacho Mungu anakisema kupitia neno, kile ambacho Mungu anasema kupitia mtumishi wake, alichomtuma aseme na wewe. Amini. Ya pili, jambo la pili la kufanya. Ya pili, kwa kuliweka kwa matendo, kwa kuliweka kwenye matendo, kwa kuliweka kwenye matendo, kwa kuliweka kwenye matendo neno alilolisema. Kwa kuliweka kwenye matendo neno alilolisema, kwa kuliweka kwenye matendo neno alilolisema, kwa kuchukua hatua ya matendo. Uandike chakula. Kwa kuliweka kwenye matendo neno alilolisema, kwa kuchukua hatua ya matendo, kwa kuliweka kwenye matendo neno alilolisema, kwa kuchukua hatua ya matendo ya kulifanyia kazi neno linavyosema, kwa kulifanyia kazi neno Kwa kulifanyia kazi neno kama linavyosema, kwa kulifanyia kazi neno kama linavyosema, au kukiri neno uliloliamini moyoni mwako, au kukiri neno kama ulivyoliamini moyoni mwako, au kukiri neno uliloliamini moyoni mwako kama linavyosema. Hapa ndipo kipengele na hapa ndipo topic yetu inaanzia, namna ya kuomba kupitia neno la Mungu na kupata matokeo. Moja, amini neno. Mbili, chukua hatua, weka kwenye matendo. Unawekaje kwenye matendo? Fanya kama ambavyo neno linasema. Namba 2, kiri. Kiri. Wakorintho wa pili 4:13. Wakorintho wa pili 4:13. Wakorintho wa pili 4:13. Hapa ndio penye somo lenyewe sasa. Anasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa, naliamini, naliamini, na kwa sababu hiyo nalinena. Naliamini, na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo hatuishii kuamini tu, lazima tukiri au kuchukua hatua ya matendo ya kile tulichokiamini. Ndio maana wokovu kwa Yesu hauishii kuamini. Hata Islamic people wanaamini Yesu. They believe about Jesus. Wanaamini kwa habari ya Yesu, lakini hawajamkiri Yesu. Kwa sababu hawajamkiri, hawatapata wokovu ulio ndani ya Yesu. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo wokovu hauishii kwa kuamini, wokovu unakuja kwa kukiri. 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo wokovu hauji kwa kuamini, wokovu unakuja kwa kukiri ulichokiamini. Neno kufanya kazi kwako haliji ukiamini tu kwa kupigwa kwake umepona afu kanyamaza kimya. No, linakuja, uponyaji unakuja pale unaposema, e Bwana, imeandikwa, ulisema kwa kupigwa kwako umeponya, nami nakiri ya kwamba mimi nimepona kwa kupigwa kwako. Unapokiri hivyo utaona uponyaji.
Umeamini moyoni, hujakiri mdomoni, nothing will happen to you. Nothing will happen. Nothing will happen. Nothing will happen. Yakobo 2. Yakobo 2. Yakobo, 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 Yakobo. Angalia Yakobo, Yakobo sura ya 2 mstari tuanzie 10 na ngapi? Wa 14 hadi wa 26. Yakobo 2:14 hadi 26. Tuandike pale, tusome pale. Tuone Yakobo anasemaje pale. Yakobo anasema hivi: ndugu zangu yafaa nini? Ndugu zangu yafaa nini? Mtu akisema ya kwamba anayo imani, mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo, je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamme au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo. Nionyeshe nini? Imani yako pasipo nini? Matendo. Nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Nitakuonyesha ninachokiamini kwa matendo. Wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua mwanadamu usiye kitu, kwamba imani isipokuwa na matendo, imani pasipo matendo haizai. Imani isipokuwa na matendo, imani usipochukua hatua, imani usipokiri, utaona matokeo. Ni sawa? Anasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kuamini kwamba, mfano kitabu cha Luka 6:38 nasema hivi: wapeni watu vitu, ndivyo mtakavyopimiwa vifuani mwenu, kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kumwagika, kusukwasukwa, hata kumwagika. Anasema ndivyo watu watakavyopimia vifuani mwenu. Kwa hiyo umeamini kwamba nikiwapa watu vitu na mimi nitapewa, alafu huwapi. Unayo imani lakini una matendo. Lakini kuna mtu amesoma lile neno, ameamini, anatoa, anatoa, anatoa. Sasa wewe unaamini, hujachukua hatua. Huyu ameamini, amechukua hatua. Huyu imani yake itamletea matunda. Wewe imani yako haitaleta matunda kwako. Umeamini, amesema leteni zaka kamili kwenye ghala, kiweme chakula kwenye nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sintafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, naye hataharibu mazao ya ardhi yenu. Amesema. Kwa hiyo kukemewa kwa anayekula na kuharibu, Mungu anasema ni zaka. Kufunguliwa kwa madirisha ya mbinguni, Mungu anasema ni zaka. Umeamini alafu umepata kipato, ukumbuki kumtolea Mungu zaka, unafanya mambo ya kwako, lakini unaamini kwamba Mungu amesema hivi, leteni zaka, atatufungulia madirisha, atamkemea yule alaye. Hutoi. Sahau. Imani isipokuwa na matendo haizai. Kwa hiyo hutaona matokeo ya Mungu akifungua opportunity nyingine za kukubariki. Kufunguliwa kwa madirisha ya mbinguni maanake anafungua vyanzo vingine vya mapato, kuingiza fedha zaidi ya kile ambacho unakiingiza. Kwa hiyo hutaona hicho, anayetoa ataona. Unayo imani? Mimi nitakuonyesha imani kwa njia ya matendo, kwamba nikitoa ninaona matokeo ya kupokea, sipungukiwi. Sure. Ndio maana siachi kumtolea Mungu fungu la kumi. Siachi kupanda kwenye maisha ya watu. Siachi. Amen. Nasomesha watu. Nasomesha. Saidia familia za watu. Ndio. Namuona Mungu akiinua watu akifanya kwenye familia yangu. Kwa nini? Wape watu vitu ndivyo mtakavyopimiwa. Sasa usitegemee Mungu afanye kwangu wakati mimi sifanyi kwa wengine. Wagalatia 6:7 inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi meri. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda ubaili utavuna ubaili. Ukipanda kuto kutoa utavuna, na wewe watu watatoa kwako. Hey, niishi hapo. Anasema hivi 23. Maandiko yale yalitimizwa, yalinena Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake, si kwa kuamini peke yake, ila kwa matendo ndio unahesabiwa haki. Aha. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kila unachokiamini usipoweka kwenye matendo, usipokiri, imekufa, hakina kazi. Na wengi mna imani hamweki kwenye matendo. Wengi mnaamini nikitoa Mungu atanibarikia, lakini hamtoi. Sahau, imani imekufa. Yohana 11 mstari wa 17 hadi 44. Yohana 17 11 hadi 19. 17, sorry, Yohana 11 17 hadi 44. Yohana 17 11 hadi 19. Yohana 17 11 hadi 19. Yohana 4 46 hadi 54. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 27.
Amen, amen. Yohana ile 11:17 ni habari ya Lazaro alikuwa amefariki, ndugu yake na Martha na Mariam. Wakati ameumwa, walimpelekea taarifa ya ugonjwa wa Lazaro, lakini Yesu hakwenda wakati akiwa mgonjwa. Akiwa ameshafariki Lazaro kutokana na ule ugonjwa, siku 4 baada ya kifo chake, maziko yake, ndipo Yesu akaenda. Alipofika pale, Mariamu akamwambia kwa Martha akamwambia Yesu, ungelikuwako hapa kaka yetu asingefariki. Lakini najua jambo moja tu, ya kwamba lolote muombalo Baba atafanya. Angalia mstari wa 22 pale anasema hivi, 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayemuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Hilo ni neno. Naelewa maneno eh? Kumbuka pointi yangu ya kwanza, amini neno la nani? La Mungu. Akamwambia ndugu yako atakufa. Atafufuka, sorry. Ndugu yako atafufuka. 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Jamani, Bwana asifiwe. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye anayeniamini ajapokufa atakuwa anaishi. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo kumwamini Yesu kwamba yeye ndio uzima wetu, yeye ndio kuishi kwetu, kila kitendo cha kumwamini tu unaishi, uko hai. Akamuuliza Martha, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unasadiki hayo? Unaamini hayo? Na mimi nakwambia unaamini hayo? Kwa majira kama ya mwakani utakuwa unakumbatia mtoto, unanyonyesha. Unaamini hayo kwamba majira kama ya mwakani umeshapandishwa cheo na mshahara? Unaamini hayo majira kama ya mwakani utakuwa kwa ndoa yako na mume wako? Je, waamini hayo? Majira kama mwakani utakuwa na biashara yako mwenyewe kubwa. Unaamini hayo? Martha akajibuje? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Haya sasa, tuko pamoja, wameshamalizana hapo. Akamwambia okay, nipeleke mahali mlikomweka Lazaro. Bwana apewe sifa. Akampeleka kaburini. 38 inasema hivi, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Imani ishaloa. Kumbuka kule alimwambia, naamini ya kwamba Lazaro atafufuka. Wamefika kaburini, anasema Bwana, Yesu anamwambia ondoeni jiwe nimtoe Lazaro. Anamwambia Bwana, ana siku 4 amekwisha fuka, ameshakufa, amekufa. Anasema amekuwa maiti siku 4 na ananuka, ameshaanza kutoa harufu. Kwa hiyo swala kusema Yesu afufuke, ameshaanza kuoza, haliwezekani. Yesu, ni kweli niliamini atafufuka, lakini maadamu ameanza na kunuka, Yesu basi tena. Ndio wengi imani ziko hivyo. Ndugu yangu, hata kama imefika miaka 50 hujapata bebi wako, nakwambia hivi, kuna mzee mwenzako naye anatafuta bebi wa uzee wake.
Kuna mtu hajanisikia. Inawezekana una 50 something sasa hivi. Unasema bwana, mimi bwana biashara ndio imeshaisha hii tena bwana, ndio imeshaisha hii tena bwana, yani mimi kuolewa tena jamani. Nakwambia hivi, kuna mwanamume ana 50 something na mwenyewe anahitaji baby wa kufarijiana kwenye uzee. Kwa hiyo hujachelewa. Amini tu kwamba Mungu atakupatia wa kufariji mwenzako. Useme jamani, yule ndio alikuwa mume wangu jamani, mimi mume wangu ndio alikuwa ndio yule, basi tena mimi ndio basi tena nilikuwa nampenda yule tena. Nasema amini tu, njia za Mungu hazichunguziki. Mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Njia za Mungu sio njia za kwetu. Mungu ana namna yake. Kama alikuwa ni kwako, Mungu atajua nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Swali lako. Mimi naamini tu. Angalia Yesu alichomwambia. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Ukiamini utaona, ukitilia shaka uoni. Ukiamini utaona, ukitilia shaka hutaona. Mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Jamani, unataka uone? Amini tu. Acha kuweka shaka. Acha kuweka shaka. Usiseme bwana, nimeshachelewa. Nimefungisha ndoa ya mwanaume na miaka 67. Nimefungisha ndoa. Binti sio kana miaka 20 na ngapi sio. Wameoana. Wewe sema oh, mwingine mzee ndio wameoana sasa. Hamna kuchelewa kwa Mungu ati. Jamani, Bwana asifiwe. Nimefungisha ndoa. Mwanaume sio na miaka 50 huyu. Kapata bebi wake na miaka sio 39, sio 40. Ndio amefunga ndoa wanaishi. Kwa hiyo usijione umechelewa, haijalishi namba. Siangalie hizo namba. Mungu atakukumbuka jamani. Amini tu. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja ana mtoto wake anaumwa, akaenda kwa Yesu. Sasa Bwana Yesu, naomba uje umponye mwanangu. Uje mponye mwanangu Bwana. Akamwambia nitakuja. Akamwambia usichelewe Yesu, asije akafa. Akamwambia Bwana, sasa nisikilize, enenda zako, mwanao amepona. Angalia Yohana 4. Yohana 4. Yohana 4. Yohana 4. 48 anasema hivi, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Ni neno. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Imani isipokuwa na matendo. Kama nimekuambia nenda, umeshapona, amini. Kitabu cha Luka ile 17:11 hadi 19, wale wakoma 10 unakumbuka eh? Ukamwambia mwana wa Daudi Yesu, uturehemu, uturehemu. Yesu akasemaje? Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hata kuwawekea mikono. Hata kuwawekea mikono. Akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale watu wakaamini neno la Yesu, wakaenda. Biblia inasema walipokuwa wakienda, kwa sababu wameamini, wamechukua hatua, walipokuwa wakienda walitakasika ukoma. Akarudi mmoja Msamaria kurudisha shukrani, akamwambia nakushukuru Bwana, nimepona ukoma.
Akamwambia wale kenda wako wapi? Wakutakaswa wote 10. Ila isipokuwa Msamaria yule alikuja kurudia shukrani. Akamwambia hivi, nenda, imani yako imekupona, usiwe na msiba tena. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 27. Mnaelewa habari ya nani? Ya Naamani mwenye ukoma, sio? Nini kilichotokea? Bwana apewe sifa. Akaambiwa hivi na Elisha, nenda kajichovye mto Yordani mara ngapi? Mara 7, ukoma utaondoka. Hata kutoka ndani alimtuma tu mfanyakazi wake, nenda kamwambia jichovye Yordani mara ngapi? Mara 7. Ni neno. Sasa amini au siamini, shida ni ya kwako. Akamwambia bwana yeye, niende Yordani, mto wenyewe mchafu na nini, kuna mito alalati si na nini flati na nini. Akamwambia bwana mfalme, kiongozi mkuu, asingekwambia neno jingine gumu usingelifanya. Kujichovya tu, tunakusihi bwana, fanya kama alivyokuambia mtumishi wa Mungu. Akaenda pale kwa kinyongo sana, ujeuri wao wa vyeo vile. Bwana asifiwe sana. Akajichovya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akamwambia, what is this? Nothing, nothing. It's just lying me, eh? Unajuaga wasomi na vizungu vizungu vyenu hivyo. Akamwambia bwana, uliambiwa mara 7, wewe umejua mara 3. Dozi mara 7. Unataka upone wakati hujamaliza dozi. What is this? Ya 4, ya 5, ya 6, ya 7. Biblia inasema ngozi yake ikawa kama mtoto mchanga. Biblia haijasema, lakini tunaamini, tufanye assumption. Lazima angesema wonderful. Bwana asifiwe sana. Yaani kama unasema wow. Eh? Ina maana anasema wow, amazing. Yeah. That's true man of God. Sisi tunasema hiyo. Bila ishara Yesu akasema hamwezi kuamini nyinyi. Ndio maana Yesu anavyoonyesha hivi vitu, miujiza inavyofanyika, ishara zinazofanyika, ni msadiki kwamba ni kweli Mungu ametuita. Maana visingefanyika hivi, mashaka mengi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nilikataa kuwa mchungaji. Nikamwambia Yesu, hivi na mwili wangu huu kweli Yesu? Najua mchungaji lazima uwe pande, kitambi kiko huko. Ndio mtazamo wangu. Ulikuwa ni mawazo mengine ya kijinga kweli. Akaniambia hivi, nitakutumia hivyo hivyo kama ulivyo. Bwana asifiwe. Sasa mnaona vitu vinavyofanyika eh? Hivi hivi nilivyo. Shughuli inafanyika. Kwa nini? Anafanya hivyo vitu ili msadiki, muamini. Maana visingefanyika hivyo, kwanza tu appearance yangu tungehawe. Lakini Mungu anaweka ishara ili uelewe kwamba Mungu yuko ndani yake. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika hapo chini, tutaendelea sasa. Mbona nasikia utamu kuendelea hapa? Ila kwa muda wetu sasa jamani. Anasema hivi, andika hapo chini kwa herufi kubwa tena. Naamini unazipangilia notes zako vizuri. Andika hapo chini, tumia neno, tumia neno kukiri neno. Tumia neno kukiri neno ili upate matokeo. Tumia neno kukiri neno. Tumia neno kukiri neno ili upate matokeo kupitia neno uliloliamini. Ili upate matokeo kupitia neno uliloliamini. Bwana asifiwe sana. Tumia neno kukiri neno ili upate matokeo kupitia neno uliloliamini. Tumia neno kukiri neno ili upate matokeo kupitia neno uliloliamini. Okay, kwa lugha nyepesi nasema omba kupitia neno uliloliamini ili upate matokeo ya neno. Kwa hiyo ukitaka kuomba uponyaji lazima uwe na neno linalofanyaje ambalo linazungumzia au linaahidi uponyaji kwenye maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze hapo, tutaendelea kesho. Pointi ya kwanza, tumia neno kuomba, tumia neno kuomba kinyume na mashambulizi na vita unayopigana nayo katika ulimwengu wa roho. Tumia neno kuomba kinyume na mashambulizi au vita unayoipitia au unayopigana nayo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila jambo ambalo unaliendea unahitaji Mungu afanye, uwe na neno. Ndio maana kuna kisemo kimoja unasema kwamba neno la kusimamia, si ndio? Anasema bwana, neno la kusimamia kwenye jambo hilo unaloliombea, neno la kusimamia. Jamani, tuko pamoja eh? Bwana asifiwe sana. Tunaanza mfano kitabu cha Luka, Luka 10:19. Luka 10:19. Tufanye tu demonstration hapa kidogo. Luka 10:19 inasemaje? Tazama nimewapa amri. Hilo ni neno la Yesu. Unaona, ni Yesu mwenyewe anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, shetani mwenyewe, nge ni mawakala wa shetani, na nguvu zote, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimewapa amri, nimewapa mamlaka. Kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili anasemaje hapa? Ngoja nione hapa. Huwa napendaga kuangalia kote kote pata maana pana. Luka 10:19 anasema, tazama nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Nimewapa nini jamani? Uwezo. Kwa hiyo umepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Naomba niangalie tena huku. Tazama nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Luka 10:19, tuone hapa. Anasema hivi, tazama nimewapa mamlaka. Unaona kitu? Nimewapa amri, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka. Nimewapa amri, command. Nimewapa uwezo, nguvu. Nimewapa Mamlaka, authority. Amen, ya kukanyaga. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaombaje kinyume na mashambulizi ya nguvu za giza? That's a question. Ni Yesu anasema kwa sababu walivyorudi wale wanafunzi wake walimwambiaje? Wakasema, Bwana Yesu, kwa jina lako hata mapepo wanatutii. Akasema, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sasa nisikilizeni, tazama nimewapatieni uwezo, nimewapatieni mamlaka, nimewapatieni nguvu za kukanyaga nyoka na nini na nge, afu na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowadhuru. Haleluya. Haya, sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mamlaka ulionipa, asante kwa uwezo ulionipa, asante kwa amri ulionipa ya kuutawala ulimwengu wa roho, ufalme wa giza, kwa mamlaka yako Yesu ulionipa, katika jina la Yesu ninazikanyaga kazi za giza, na mkanyaga joka, na kanyaga nge, na mkanyaga shetani na mawakala zake na kazi zao na nguvu zao, ninakanyaga, ninakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, na wakanyaga Jehova, ninakanyaga nguvu ya magonjwa, nguvu ya laana, nguvu ya mateso, nazikanyaga leo. Nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga naikanyaga, mapepo na kanyaga, majini na kanyaga kwa jina la Yesu. Magonjwa na kanyaga, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha. Taja ugonjwa wako unaokusumbua, sema ninakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kanyaga, sema nakanyaga, nakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Omba sasa kwa mujibu wa neno. Umeamini? Kanyaga. Amesema hakuna kitakacho kudhuru. Kanyaga nguvu za giza. Amesema nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za giza. Hiyo amri umepewa, umeamini, kiri sasa. Sema nakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Unafanya tendo la imani, unakanyaga umekaa, unakanyaga uko kitandani. Fanya tendo la imani, tamka, unatembea, unasema nakanyaga, nakanyaga nguvu za giza, nakanyaga wachawi, nakanyaga majini, nakanyaga mapepo, nakanyaga. Ndio kama navyokanyaga ndivyo navyowakanyaga, kama navyokanyaga ndivyo navyowakanyaga wachawi na wakanyaga, waganga na wakanyaga, mapepo na wakanyaga, katika jina la Yesu Kristo. Ndio ninawakanyaga wale wanaonitesa, wale wanaonisumbua, na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga, na waponda, na waponda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio wataabishaji wa maisha yangu, na wakanyaga, na wakanyaga katika jina la Yesu, na wakanyaga leo, na wakanyaga leo, maana imeandikwa, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, nguvu zote zinazonitesa, nguvu za giza, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za uganga, nazikanyaga, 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 naziponda, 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 naziponda kwa jina Yesu. Kanyaga kwa jina Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina Yesu Kristo. Chochote ambacho si cha Mungu, amesema nimekupa amri, umepewa uwezo, umepewa mamlaka. Tangaza kila roho ya uzito ndani yangu inayonizuia nisiombe, nisimtafute Bwana, nisisome neno, na kukanyaga kwa jina Yesu Kristo, na kuponda kwa jina Yesu Kristo, na kuponda kwa jina Yesu Kristo, na kukanyaga kwa jina Yesu Kristo, na kukanyaga kwa jina Yesu Kristo. Ndio, kanyaga kwa jina Yesu Kristo. Kanyaga, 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 kanyaga kwa jina Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina Yesu Kristo. Ndio, tumia neno sasa. Hilo ni neno la Mungu. Tumia neno, tumia neno, tumia neno. Neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Kanyaga, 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 kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Ponda kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga. Amesema hakuna kitakacho kudhuru. Amini tu. Hakuna kitakacho kudhuru. Amini tu. Hakuna kitakacho kudhuru. Ni Bwana amesema hakuna kitakacho kudhuru. Kanyaga. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Tumia neno kuomba. Tumia neno, kili neno. Ni Yesu aliyesema neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma. Ilo neno unaposema imeandikwa, limepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, linachoma kwenye ulimwengu wa roho. Ni upanga kwenye ulimwengu wa roho, ni nyundo kwenye ulimwengu wa roho, ni moto kwenye ulimwengu wa roho. Ndio umepewa hiyo amri. Kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Ponda kwa jina la Yesu Kristo. Vunja kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yes. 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 Tumia neno. Tumia neno. Tumia neno. Yes. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Warumi 16:20 inasema, na Mungu wa amani mwenyewe atamseta adui upesi chini ya nyayo zenu. Tangaza adui na kuseta chini ya miguu yangu, maana Bwana amekwisha kuseta na kukanyaga chini ya nyayo zangu, na kuseta magonjwa, na kuseta ewe udhaifu, na kuseta ewe balaa, na kuseta ewe lana, na kuseta. Tangaza, sema na kuweka chini ya miguu yangu. Ndio, usiseme shetani amejiinua, ni wewe utakuwa umemuinua, maana Mungu amemweka chini ya miguu yako. Tumia hilo neno, mwambie Bwana Mungu, ulishamseta adui chini ya miguu yangu. Ewe magonjwa, una mamlaka kwenye mwili wangu na kuseta chini ya miguu yangu. Ewe matatizo, na kuseta chini ya miguu yangu, na kuseta, na kuseta, na kuseta, na kuseta, na kuseta kwa jina la Yesu Kristo. Seta chini ya miguu yako. Tumia neno, kili neno, ishi neno, utaona matokeo. Tumia neno, sema na kuseta, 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 sema na kuseta kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. My God. Seta, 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 seta. Seta, seta, seta. Ponda kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu atamseta adui upesi chini ya nyayo zako. Mwambie na kuseta chini ya nyayo zangu, na kuweka chini ya nyayo zangu, na kutisha chini ya nyayo zangu, na kukanyaga chini ya nyayo zangu, katika jina la Yesu Kristo. Wako chini ya nyayo zako. Haleluya. Haleluya. Hebu tumalizie Isaya 41:10 hadi 14. Kesho tutaendelea. Nitaka nikupe tu demonstration. Lazima uwe na neno, simamia neno, ombea neno. Amen. Unataka kushindana na ufalme wa giza vivi na kutesa, tumia neno. Ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. 41 Isaya mstari wa 10 anasema hivi. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Tuko pamoja? Hebu sema katika jina la Yesu. Baba, umesema nisiogope. Baba, umesema nisiogope. Umesema Bwana utanishika kwa mkono wa kuume wa haki yako, utanitia nguvu. Nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana, kwa jina la Yesu, Umesema Bwana, wote wanaona hasira juu yangu mimi watatahayarika na kufadhaika. Wanaoshindana na mimi watakuwa sio kitu na kuangamia. Natangaza leo, kila anayeshindana na mimi, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, kwenye familia, anayeshindana na mimi, anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu na ataangamia. Natangaza leo, kila anayeshindana nami aangamie sasa, aangamie sasa, afadhaike sasa, katika jina la Yesu. Hebu sema, waangamie wale wote wanaofanya vita juu yangu, wanaonitafuta kwa ubaya, waangamie kwa jina la Yesu Kristo, waangamie kwa jina la Yesu Kristo, waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, wafanyao vita juu yangu wataangaika, watafadhaika na kuangamia. Natangaza waangamie, natangaza waangamie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, kila anayeona hasira juu yangu atatahayarika na kufadhaika. Anayeshindana na mimi kwenye biashara anashindana na mimi, kule kazini anashindana na mimi nisipandishwe cheo, anashindana na mimi nisipandishwe mshahara, anashindana kwenye familia yangu. Natangaza kama neno la Bwana linavyosema, atakuwa sio kitu na kuangamia. Mipango yake itakuwa si kitu na ataangamia. Mikakati yake itakuwa si kitu na kuangamia. Natangaza Bwana majeshi, kila anachokifanya kiwe si kitu na aangamie kwa jina la Yesu Kristo, aharibiwe kwa jina la Yesu Kristo, aangamie kwa jina la Yesu Kristo, aharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, nitamtafuta sitamuona, nitamtafuta sitamuona. Anayefanya vita juu yangu aangamie kwa jina la Yesu, aharibiwe kwa jina la Yesu Kristo, aharibiwe kwa jina la Yesu Kristo, aharibiwe kwa jina la Yesu Kristo, aangamizwe kwa jina la Yesu Kristo, aangamizwe kwa jina la Yesu Kristo, aangamizwe kwa jina la Yesu Kristo. Nitamtafuta wala sitamuona. Yule anayepigana nami atakuwa sio kitu, watakuwa si kitu. Wale wanaofanya vita juu yangu katika jina la Yesu Kristo wawe si kitu, wawe si kitu, wawe si kitu, wawe si kitu na kuangamia, wawe si kitu na kuangamia na kufadhaika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wawe si kitu, wawe si kitu na waangamie, waangamie, waangamie katika jina la Yesu. Mungu si mtu aseme uongo. Watakuwa si kitu na kuangamia. Nisikie amina, amina, amina. Bwana apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta, utawaona. Jamani, amen. Watakuwa si kitu na kuangamia. Jamani, tuko pamoja hadi hapo eh? Tutakwenda hivyo. Fundishe namna kuomba kupitia neno. Haleluya. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana. Na upako wa kuendelea, lakini acha watu wapate muda wa kupumzika na kujiandaa na kazini. Please, kama huja like naomba ulike jamani tafadhali. Kama huja like naomba ulike tafadhali. Like ziko 16 tu jamani. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Jamani, amen.
Namna ya kuomba kupitia neno la Mungu na kupata matokeo. Kili neno. Moja, amin. Pili, kili. Chukua hatua kwa matendo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, ni mwaminifu sana. Ninaamini sasa hapa tutatengeneza jeshi la Mungu liko vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa ninaomba soma sana neno. Hivi vifungu ambavyo tulikuwa tunapeana, jitahidi sasa na kuweza vifungu vya msingi ili vikae. Sawa eh? Vishike. Amen. Vikae hapa. Unaona sasa unapoomba hapa au muda mwingine ukiona namna gani unakuwa unachukua Biblia yako, amen. Unasoma kabisa imeandikwa. Lele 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 lele. Unaomba, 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 unaomba. Bwana asifiwe sana. Tumia neno. Bwana ulisema lele lele lele. Nimekuomba. Nimekuomba. Bwana apewe sifa. Unakomboa uchumi wako, unakomboa mafanikio yako. Ayubu 20:15 nasemaje? Amemeza mali, atatapika tena, Bwana atayatoa tumboni mwake. Naomba Bwana, yote aliyemeza uchumi wangu, aliyemeza fedha, aliyemeza kibali changu, katika jina la Yesu Kristo umesema atatapika, Bwana atayatoa. Mungu wangu, mkono wako ukatoe kila alichokimeza Bwana, ukatoe kile alichokimeza Bwana, akatoe katika jina la Yesu Kristo, atapike vyote katika jina la Yesu Kristo. Unatumia neno, kila kitu kiko hapa, ile kwa sababu usome neno. Ndio maana nakwambia uwe na daftari lako please, uwe na daftari yako please. Wengine japokuwa tuonani hivi, tuko mbali hivi, kuchapa viboko najua. Tena kwa unafika hapo unaniangalia tu unanitazama hivi afu uandiki, nakwambia nitakutia bakola. Cheke pembeni, lakini kwenye eneo la neno la Mungu mimi mkali. Mwalimu mimi mkali. Bwana asifiwe sana. Ni mkali kwako, lakini utakuja kunishukuru kesho kutwa. Mimi kwa mkali kwako. Ukaweza kujisimamia mwenyewe, vita na kutokea unapambana, unavuka, utanishukuru kesho kutwa. Bwana apewe sifa. Jamani, tuko pamoja eh? Hili ni jeshi la Bwana. Haleluya. Yes, Mungu awabariki sana. Tafika mbali mno. Amen. Unachoomba tu tuendelee kuombeana na kubebana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Baba Mungu, nakushukuru. Ninawaombea watoto wako. Neema yako endelee kututunza na kutufunika. Ulinde na mabaya yote, mishale yule muovu, roho za malipizi, roho za visasi. Bwana ndiye unayetulinda. Ulisema utafanyika ukuta wa moto kutuzunguka pande zote. Fanyika ukuta wa moto kwa watoto wako hawa. Fanyika ukuta wa moto kwa nyumba yangu, watoto wangu. Fanyika ukuta wa moto kwa kanisa lako. Kanisa ulilonipa, e Bwana, gombo la chuo, gombo la chuo mtandaoni. Baba, ninaomba uwalinde popote walipo, walioko Marekani, Kenya, walioko Belgium, Holland, walioko German, Italy, Canada, Switzerland, popote pale Mungu alipo duniani. Mungu wangu, Madam Kristo Yesu wameamua Mungu wa majeshi kukuamini kupitia mtumwa wako. Naomba Mungu wa mbingu na nchi walinde, watunze, wahifadhi. Baba, usiwatindikie katika jina la Yesu Kristo. Unilindaye walinde watoto wangu. Yesu akasema kwenye Yohana 17 mstari wa 11 kwamba Baba, wale ulionipa Mungu wa majeshi naliwalinda, nalipokuwa pamoja nao naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Nami Mungu, hawa ulionipa Kristo nawalinda kwa jina lako, nawalinda kwa jina lako, watunze kwa jina lako popote walipo Mungu, jina lako liwalinde. Ndio, limlinde Glory, limlinde Alex, limlinde e Bwana Sifael, limlinde Rehema, limlinde Cuthbert, limlinde Mary, limlinde Lilian, limlinde Jehova Mungu wa majeshi Gabriel, limlinde e Bwana majeshi Flomena, limlinde Jehova Florence, liwalinde popote pale Kristo. Waulila limlinde kwa damu ya Yesu Kristo. Lozi limlinde kwa damu ya Yesu Kristo. O Bwana majeshi, ihimidiwe, alindwe kwa jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lako Mungu wa mbingu na nchi liwalinde, liwalinde. Jina lako liwalinde, jina lako liwatunze. Jina lako e Bwana limlinde Esther. Jina lako Mungu wa majeshi Victor Odhiambo limlinde katika jina la Yesu Kristo. Margaret Lukindo limlinde katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndio Lecho Esther Zawadi limlinde katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana majeshi, Mungu wa majeshi Ngailo limlinde katika Bonus Ngaila limlinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wengine wote.
Mungu, jina lako liwalinde katika jina la Yesu Kristo. Na kutukuza na kushukuru kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki. Nikutakie usiku mwema jamani. Neema ya Bwana ikutunze. Wale wa zamu ya leo Jumanne, kuna Suzi Mtati na Mama Frank. Mungu awabariki. Pite siku umepata muda wa kuomba. Amen. Hiyo ni sadaka yako kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Okay, niwatakia wakati mwema. Naamini kuna kitu umekipata. Naamini kuna kitu Mungu amekusaidia. Hata kama ni kidogo tu inatosha kuliko usingepata kabisa. Bwana apewe sifa. Amen. Jamani, Mungu awabariki wale wote ambao mmeomba kwa ajili ya mama, yuko vizuri, amerudi nyumbani. Mungu awabariki. Jaribiwa kwamba nibaki jamani, mama anaumwa. Hapana. Hata ningekaa naye kama Bwana hata mponya, mimi ni nani? Bwana asifiwe sana. Sasa jamani, ningebaki haya leo ingekuwaje tena? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mengine tunamwachia Mungu mwenye kwenye mkono wa Mungu, Mungu aendelee kuyafanya. Haleluya. Lakini hatuwezi kuacha kusema kwenye kazi ya Mungu. Mathayo 6:33 nasema tafuteni kwa bidii ufalme wa Mungu. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mengine tapewa kwa ziada. Ziada nini? Afya, uzima, utajiri, fedha, magari, nyumba, tutapewa. Ni haki yetu. Lakini kwanza ufalme. Nipo kwenye kazi ya ufalme. Mengine najua Mungu atashughulika nayo. Maana si anajua jamani. Amen. Tusikae kizembe, tusimpe adui nafasi. Haleluya. Sasa angalia dadangu hapo naye alikuwa naumwa, haya amepona. Nisingekuwa hewani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe wise kidogo. Jamani, Mungu awabariki sana. Mimi niwatakia wakati mwema. Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kutubeba na kutuombea. Mungu awakumbukeni. Shalom.